Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Awalu ma nastaftihu maqal bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana li'ana fima tawafaina min alibana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka.
Muhammad sallallahu alaihi
Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tena ni kwa mara nyingine na kufikishia kipindi adhim sana adhim sana, na pengine watu wengi sana hawajapatapo hata kukisikia kipindi kama hiki chenye anwani inayosema qarinu minal jinni wa qarinu minal malaika, rafiki yako wa kudumu wa kijini na rafiki yako wa kudumu wa kimalaika. Sasa basi, man huwa qarinu, rafiki huyu wa kudumu ni yupi? Au tunapozungumza hadha wanasema huyu ni rafiki yangu wa kudumu, tunamaanisha nini? Wachuoni wanasema walqarinu fi lugha huwa sahibu almulazim, kwamba huyu qarinu kilugha, qarinu kilugha maana yake ni rafiki wa lazima, yani utake usitake rafiki yako huyo yupo. Yani uwepo wako na huyo rafiki muda wote ninyi mtaendelea kuandamana naye. Kama jinsi ambavyo wanachuoni wakaenda mbali zaidi wakasema, wakatolea mfano kwamba hata mke na mume ni rafiki wa kudumu. Mke na mume ni rafiki wa kudumu, kwa kuwa utashinda na mkeo nyumbani, utashinda na mumeo nyumbani, utalala na mkeo nyumbani, utalala na mumeo nyumbani. Kwa hiyo ile kitendo cha ule ukaribu ule ndio unaitwa karinu katika hali za namna hiyo. Sasa na huyu karinu ambaye ndio tunamkusudia kwamba ni rafiki wa kudumu wa kijini na rafiki wa kudumu wa kimalaika. Sasa mahalu shahid ninapopakusudia ndugu zanguni ni kwa huyu rafiki wa kudumu wa kijini. Kwanza tuanze kupata ushahidi kutoka katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala anasema katika suratu Zukhruf aya ya 36, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarinu. Allah tabaraka wa taala anasema atakayeishi kinyume chake Mwenyezi Mungu, atakayeishi kinyume cha kuto kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, atakayeishi kinyume cha kuto kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, atakayeishi kinyume cha kuto kufanya ibada za Mwenyezi Mungu, atakayeishi kinyume katika hali za namna hiyo, yani ukiwa kinyume naye Allah tabaraka wa taala, basi nuqayyid lahu shaitana, mtu huyu tutamwambatanishia shetani, mtu huyu tutamwambatanishia shetani, fahuwa lahu qarinu, ndiye atakuwa qarinu wake, ndiye atakayekuwa qarinu wake. Kumbuka tumesema qarinu maana yake ni rafiki. Ndugu zanguni, hichi kipindi kitaenda ndani ya wiki nzima. Kipindi hiki kitaenda ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo Kwa wale ambao mtakaojaliwa kukifuatilia kipindi hiki, basi twendeni pamoja ili tuweze kuyaona mazito na matukufu yake Allah tabaraka wa taala, mazito na madhila yanayomtokea mwanadamu kutokana na karinu huyu, rafiki huyu wa kudumu wa kijini, lakini pia kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa namna gani tutaenda kujinusuru kwa uwezo wake subhanahu. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hiyo mwanachuoni huyu katoa ushahidi ya kwamba atakayeishi kinyume cha dhikri yake Mwenyezi Mungu, basi ataambatanishiwa shetani na shetani ndiye atakayekuwa adui yake. Asema hadha alladhi yughafil anil huda, yani huyu karinu ndiye ambaye anayemsahaulisha huyo mtu wake. Huyu karinu ambaye ni rafiki wa kudumu wa kijini ndiye ambaye atakayekuwa kilanja wa kumsababishia huyu mwanadamu kuto kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Sasa katika hali ya namna hiyo, basi nuqayyid lahu minashayatini man yudhilluhu, basi mtu huyu ataweza kuambatanishiwa shetani ambaye atakayeendelea kumpotosha huyo mtu. Wayahdihi ila siratin jahim, na huyu shetani au huyu jini anaitwa karinu. Shetani anaitwa karinu, ambaye kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni rafiki wa kudumu. Sawa. Wayahdihi ila siratin jahim, atamuongoza huyu mwanadamu ambaye ndiye mwenye karinu wake, atamuongoza katika njia ya kwenda katika moto wa Jahannam. Fanaudhu billahi min dhalika. Sasa mwanachuoni anaendelea kuelezea akisema, faidha wafa yauma alqiyama, itakapofikia sasa muda wa kulipwa, kila waja walipwe siku hiyo ya Kiyama, basi wataanza kuzozana. Huyu mwanadamu ataanza kumzozea au ataanza kumsemea vibaya huyu karinu wake ambaye ndio lile shetani lake alilokuwa nalo pale duniani. Alladhi wukila bihi, huyu shetani ambaye ndio aliyeambatanishiwa ataanza kuzozana naye. Wakati huo mzozo ukiendelea, ni wakati au ni kipindi kile cha malipo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaanza kuwalipa wanadamu yale ambayo walioyafanya wakati wa uhai wa duniani. Yale mabaya mnalipwa na yale mazuri mnalipwa. Sasa huyu bwana yeye atajikuta ana madhambi mengi sana sana sana, kiwango ambacho hata hafikirii kuipata rehema yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na akitafakari, kwa nini mimi nimekuwa mtu wa namna hii, leo hii nalipwa iliyokuwa mazito, atagundua ya kwamba yule rafiki yake wa kishetani wa kijini ndiye ambaye aliyempelekea yeye kuwa katika hali ya namna hiyo. Sasa mzozo hapo ndipo utakapoanza katika hali ya namna hiyo. Fayaqulu kama haka alquran alkarim. Sasa huyu mwanadamu atasema kumwambia Allah tabaraka wa taala, kama jinsi Mwenyezi Mungu naye hajaacha kutuletea katika kitabu kitukufu cha Qur'ani namna gani watakavyokuwa wakizozana. Huyu mwanadamu atasema hivi, anasema katika suratu Zukhruf aya ya 38, anasema qala ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini fabisa alqarin. Qala, mwanadamu atasema sasa katika hali ya kulalama siku hiyo ya Kiyama, anasema ya laita, maskini we, baini wa bainaka, laiti kama ingekuwa baina yangu mimi na wewe jini shetani, bu'da mashriqaini, tungekuwa tumewekwa umbali sawa na mashriqaini, kama vile magharibi na mashariki, tukawa tuko mbali, ingekuwa ni vyema kabisa. Sasa bisa alqarin, nimekuwa na rafiki mbaya kabisa, leo hii umeniingiza katika moto wa Jahannam, leo hii nimekuwa na madhambi yaliyokuwa mazito. Haya ni malalamiko ya mwanadamu atakayekuwa akilalamika siku ya Kiyama kwa sababu ya yule shetani aliyekuwa naye wakati wa duniani.
Ambaye alimpelekea kuwa katika hali ya namna hiyo. Huyu ndiye karinu. Na huyu karinu huyu ndiye ambaye kwa lugha ya kisasa tunaita mzimu. Na kwa nini anaitwa mzimu? Tutakuja kuyaongea na kuyajua mazito kadiri si kila siku inavyoendelea. Kwa sababu wapo watu leo hii wamegubikwa na mizimu. Wapo watu leo hii wamegubikwa na matambiko. Wapo watu leo hii maradhi yao ni ya mizimu, asili yake ni mizimu. Wapo watu ambao matatizo yao ni asili ya mizimu. Wapo watu ambao leo hii familia nzima kuanzia mtoto wa kwanza kuzaliwa ndani ya familia mpaka mtoto wa mwisho wa kwanza kuzaliwa mpaka wa mwisho kuzaliwa, wote hali zao ni moja tu, si wa shilingi 10 wala wa shilingi 100, si wa kumwomba mwenzake sahani la wali wala si wa kumwomba mwenzake sahani la ugali. Katika hali za namna hiyo ni mtihani wallahi. Yaani familia imegubikwa na hali ya namna hiyo. Lakini pia mashetani haya kiasili ambayo ndio nimetumia lugha, tunasema lugha ya kisasa wanaitwa mizimu, inapelekea vile vile hata baba na mama ukiangalia hali zao ni sawa sawa na watoto vile vile walivyo. Yaani baba ni hali mbaya, mama ni hali mbaya, mpaka watoto ni hali mbaya. Yaani kizazi kizima katika hali ya namna hiyo. Kwa nini nakuwa katika hali ya namna hiyo? Twende pamoja tuyaone mazito. Lakini tunasema mwanzo wake ni huyu karinu tunayemzungumza leo hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, leo tumeanza siku ya Ijumatatu. Leo tumeanza kwa siku ya leo tukienda kuendeleza mwendelezo wa kukutanabahisha, wa kukuelezea, wa kukuzindua ujitambue wewe ni nani, upo wapi, ulikotoka ni wapi na unaelekea wapi, na kipi kilichotangulia mbele yako na kipi kinachovuma kutokea nyuma yako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Siku ya Jumamosi ndio siku halisi kabisa ya kwenda kuyateketeza majini karinu, siku ya kwenda kuyateketeza majini mizimu, mashetani mizimu katika hali ya namna hiyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Isikilize hii, twende pamoja tuweze kuyaona matukufu na uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana siku hiyo patakuwa na dua nzito kabisa kabisa ya kumlilia Allah tabaraka wa taala kwenda kuyateketeza mashetani ukarinu, kwenda kuyateketeza mashetani ya kimizimu ambayo tunasema asili yake yanaanzia huko, mizimu inaanzia kwenye ukarinu huko katika hali ya namna hiyo. Na hata hivyo ipo dawa bora kabisa kabisa ambayo ni ya kwenda kuangamizia, kutokomelezea kabisa yale mashetani yaweze kuisha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na dawa hii kwa wale ambao watakaoweza kutembelea chaneli yetu ya Nyumba ya Tiba na Dua, kabla hata ya Jumamosi watakuwa wameanza kuiona katika YouTube yetu ya Nyumba ya Tiba na Dua. Dawa hii inaitwa Karinu. Dawa hii inaitwa Karinu. Ya salam.
Dawa inaitwa Karinu.
Karinu.
Hebu rudia ka
Kwanza iseme kwenye koromeo huko. Karinu.
Karinu. Basi nimekuelewa bwana. Sasa
Allah tabaraka wa taala anasema huwa yarakum, huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum.
ndio.
Allah anasema wao majini, wao mashetani wanakuoneni. Yeye Ibilisi anakuoneni na vizazi vyake vyote vinakuoneni kwa namna ambayo ninyi hamuwaoni.
Lakini I said.
Sasa je, unasemaje hapo? Kwa hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala tunasema wiki hii ni wiki ya kuenda kuangamiza shetani Karinu, ambaye huyu shetani Karinu ndio kwa namna nyingine anakuwa ni shetani mzimu. Mzimu wa bibi, sijui mzimu wa babu, sijui mzimu wa shangazi.
Yani yana kwa mshikaji wako, afu siku ukifa tu ndo anajitokeza kwa mtu pap, nimemwona bibi yule. Bibi gani bwana wewe?
Yani kwa maana hii bwana Rajabu, mfano bwana Kimata hapa, si anaye Karinu hapa?
Ndio.
Wa kishetani anaye. Anaye.
Ndio.
Sasa huyu bwana katika maisha yake amepata kuzaa. Ana mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sawa? Sasa huyu anapochukuliwa na Mwenyezi Mungu, anapomhitaji, lile lijishetani sasa lile Sasa kipindi hicho si ilikuwa bado tuseme kwamba fanaudhu billahi min dhalika tu, Mwenyezi Mungu amlinde Bwana Kimata, au sivyo?
Ndio.
Lakini tujalie kwamba lile jishetani sasa lilikuwa linamwamrisha maovu.
Ndio.
Mathalan linamwamrisha kuwanga.
Ndio.
Maana yake bwana huyu akifa sasa, lile jishetani litataka mwendelezo wa ile kazi. Sasa ule mwendelezo wa ile kazi unapatikanaje sasa? Ndio linaanza kumfuata mwanae.
Ndio anamuibukia mtoto sasa.
Mwanae Bwana Kimata.
Kwa sura ya Bwana Kimata.
Kwa sura ya Bwana Kimata.
Aise?
Au namuibukia mjukuu wa Bwana Kimata.
Kwa sura ya Bwana Kimata.
Tena unasikia kabisa, ndo Kiswahili, ndio maana natumia lugha leo hii nasema Kiswahili kifupi kinachotambulika yani. Wanasema mikoba ya bibi na kutafuta.
Ala.
Mikoba ana mkoba wa babu namtafuta huyo. Sasa ukiangalia huo mkoba ni upi? Ni yale majishetani yale ya kiasili yale. Sasa sijajua kwa huku Mtwara inaitwaje?
Kumbe kuna shetani na mipango yake tu anataka kuvuruga watu.
Umeona bana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amlinde ndugu yangu Bwana Kimata.
Ili asije akawa mwanga.
Aya. Bwana Kimata, huyu mnakana na shida gani?
Mnakana sijui ana tatizo gani. Ulikuwa ni mfano tu jamani, ulikuwa ni mfano.
Ulikuwa ni mfano tu.
Msielewe vibaya jamani, mfano.
Ni mfano tu. Wallahi mada ngumu hiyo.
Jamaa ananishambulia kabisa. Anapiga ikulu kabisa mpaka nakuta kumwagilia.
Ya la rawa. Ya salam. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema tunaenda kuyatokomeza mashetani yote yanayoitwa qarinu minal jinni.
Naam.
Ambayo huyu qarinu wa kishetani huyu kila mwanadamu anaye kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa sunna ya Bwana Mtume Muhammad Kila mwanadamu anaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana nasema kipindi hiki kimeanza ni mada motomoto hii, lakini kama ndugu yangu unasikiliza utaendelea kufuatilia muendelezo season 2, season 3, utapata kuyaona mengi zaidi ambayo yanaenda kutokea kwa uwezo wake tabaraka wa taala.
Naam.
I'm sorry. Kwa hiyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, huyu mwanadamu atakuwa na lalama siku ya Kiyama, anasema laitani, laiti mimi ningetengwa mbali na huyu karinu, tena umbali wenyewe wa mashariki na magharibi ni umbali mkubwa sana.
Naam.
Na katika mwanadamu sidhani kama wapo wanadamu washawahi kufika magharibi wala walishawahi kufika mashariki.
Kuna hadithi yule ya Al-Kanan,
Al-Qarnaini, Dhul-Qarnaini
yule Dhulqarnain ambaye alitoka upande unakozamia jua au unakochomoza jua kwenda upande unakozamia jua.
kwenda hakika
Suratul Kahfi aya 81.
ya salam. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, kisha na mtu mwingine naye siku hiyo hiyo ya Kiyama atajitokeza naye kusema ya kwake vile vile.
Naam.
Atakuwa anasema mambo haya, anasema hivi katika suratu Zukhrufu aya katika suratu Safat aya ya 51 anasema qala qailu minhum inni kana li qarinu. Anasema mwenye kusema siku hiyo atasema mimi nilikuwa na karinu wangu. Nilikuwa na karinu wangu katika uhai wa dunia.
Naam.
Maanake nilikuwa na jishetani langu siku ya nyakati zama za duniani.
Niko duniani huko.
Mtu atakuwa anazungumza katika yani mweweseko wa ile siku ya Kiyama katika hali za namna hiyo. Anasema ai sahibu mulazim, mulazimu li fi dunya, ambaye ni rafiki wa lazima kuwa naye siku ya katika uhai wa dunia.
Ndio.
Na mwanadamu anapozaliwa, ile kitendo cha kuzaliwa tu tayari karinu ameshafika hapo.
Kanini anakuja. Anakaa pale.
Tena katika hadithi nyingine anasema mnapomuona mtoto ile kuzaliwa tu tayari
Amemwona mshikaji wake yule amefika pale.
Tena kasha mnakhisi, anasema illa khannasahu shaitan. Amesha mukhanisi, kumkhanisi kama vile kumtia nuksi.
Amemgusa.
Ndio.
Kumtia nuksi, tunaweza kusema hivyo. Amemkhanisi, amemtia nuksi. Nuksi inaitwa nuksi. Nuksi ndio hivyo hivyo nuksi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema aliwaangamiza watu fi yaumin nakhisati, katika masiku ya nuksi.
Nuks.
Kawaangamizia watu kwenye masiku ya, maana yake kinyume chake kuna masiku ya kheri.
Nuks. Ah.
Allah.
Uko wapi wewe bwana Mnakani wewe?
Sasa ndo siku yake itabidi uje hapa na hiyo mada sasa.
Hiyo mada ya
Masiku gani ni ya nuksi, masiku gani ni ya heri.
siku za nuksi, hakika tutakuja nayo hapo.
Ehe.
Sasa tunaendelea kwa kusema ya kwamba tunaenda kutoa dawa inaitwa Karinu.
Mm.
Na hii dawa ya Karinu ni mujarabu sana. Kwanza maajabu yake, kwanza ina mimea. Sawa?
Mm.
Na mmea huo umekusanya kitu fulani kutoka katika mnyama.
Ndio.
Na mnyama wenyewe anayeliwa.
Eh.
Mnyama mwenyewe ng'ombe.
Eh. Bakara.
Bakara.
Eh.
Ng'ombe ana maajabu makubwa sana.
Ndio.
Ng'ombe ana maajabu makubwa mno. Na ndio maana angalia hata wakati wa Mtume Musa alayhi salam. Nadokeza tu kidogo ili kumtayarisha msikilizaji wangu kesho asikose tena kusikiliza hii.
Ongeza nyama.
Natia nyama kidogo. Wakati wa Mtume Musa alayhi salam, kuna bwana mmoja alimuua baba yake.
Mhm.
Babake mdogo, kitu kama hicho. Alafu alipomuua yeye ndio akawa wa kwanza kuanza kupiga uyowe. Baba yangu amemuua, baba yangu amemuua. Huku na huku watu wakajazana tele.
Na hapa ameenda kumlaza kwenye nyumba ya mtu hapo. Ameua huko anaenda kumlaza kwenye nyumba ya Bwana Faraji. Jamani eh. Faraji anashangaa.
Sasa kilichokuja kutoa ushahidi aliyeua ni nani?
Eh. Ehe. Ng'ombe.
Ng'ombe. Sasa ng'ombe vipi ndugu yangu, tuendelee hata kesho na kesho kutwa tutaendelea kuyapata mazito. Sasa kwa ng'ombe tunaenda kupata kiungo chake fulani.
Eh.
Leo sikisemi hapa.
Mm. Ndio.
Kiungo chake fulani. Hicho kiungo chake fulani, hicho kiungo kinaitwa fulani tu, akitaji jina kwanza leo.
Ndio alichotumia Musa hicho.
Kinaenda kufanya maajabu ya kwenda kuondosha mamizimu yanayosumbua katika mwili wa mwanadamu.
Eh.
Naam.
Kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na dawa yetu ambayo imekwisha andaliwa kwa uwezo wake subhanahu wa taala, jitahidi popote pale ulipo. Tunasema tunaweza kukufikishia ulipo. Tunaweza kukufikishia popote pale ulipo. Uwe hapa mkoani kwetu Mtwara mjini, tutakufikishia. Uwe vijijini, tutakufikishia.
Mm.
Uwe wilayani, tutakufikishia. Almuhimu ni wewe tu kunaambia Sheikh Hamisi Suleimani, naitaka dawa ya Karinu. Naitaka dawa ya Karinu, tutakufikishia.
Karino.
Na hata kama ndugu yetu wewe upo mbali, upo nje, nchi za nje, tunaweza kukufikishia. Almuhimu tunaambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nataka dawa ya Karinu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa anasema wal qarinu, huyu qarinu sasa, huyu ambaye ndio shetani wa kudumu wa mwanadamu tokea kuzaliwa kwake mpaka unakufa ulikuwa naye.
Mm.
Anasema huwa shaitanu ljinni alladhi yulazim bin adam wa yutabi'uhu mutaba'atan lasiqa. Anasema huyu ni shetani wa kijini, sawa, ambaye shetani huyu mwanadamu unalazimika, utake usitake, shetani huyu unaye.
Mhm.
Ukilala unaye, ukitembea unaye, ukikaa unaye, ukila unaye, ukisijui ukienda wapi unaye, sijui ukinene unaye.
Mm.
Na ndio maana angalia katika mambo ya kwenda kufanya utalii kule Moshi Kilimanjaro kule, na kwenda kupanda mlima Kilimanjaro.
Ndio. Mm.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tusome dua, tuombe dua. Anasema Allahumma jannibni shaitana wa jannibi shaitana mimma razaqtana. Alafu ndio unaanza kupanda ule mlima gi gi gi. So unaweza kupanda tu mlima bila hata kusoma kuomba dua. Sheikh, unaweza kuporomoka huko. Na wengi tumekuwa tunaporomoka huko hata dua kwa sababu
Eh, ni kweli.
akipiga hatua mbili tu chali ashaanguka. Bwana amka tuendelee, siwezi tena. Vipi? Halafu sasa licha ya hivyo hata yule mwenza wake wanapopanda kwenda kule mlimani kule, pia naye anakuwa amepanda ule mlima na wanamume wawili wakipanda ule mlima Kilimanjaro. Sasa wewe ndo baba unamsababishia mwenzako apande mlima akiwa na wanaume wawili. Ataweza kwa muda huo? Bwana Kimata, unasemaje hapo?
Naam. Hawezi kuwaweza.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, huyu ni shetani wa kijini ambaye Ni lazima mwanadamu au amelazimika mwanadamu kuwa naye tokea kuzaliwa kwake mpaka kufika wakati wa umauti wake. Wala yukhalifuhu, wala yujafihi. Anasema wala yukhalifuhu wala yujafihi, yani hakukhalifu, yani hatofautiani na wewe kwamba leo upo hapa studio bwana Mnakani, sasa yeye amebakia kule wapi kule sijui wapi kunaitwaje kule?
Yeye akasema mimi nabaki nyumbani huko. Akabakia kule Mnarani.
Oh, Yani wewe ukija huku unaye, ukirudi unaye.
Ndo Sasa siku moja angebaki huko. Yaani mimi nakuja huku, yeye yupo kule.
Haiwezi katokea hiyo. Kwa katika hali za namna hiyo, wala yujafihi, wala hakauki kwako. Haishi kukua kwako. Wala yatrukuhu illa bilmauti, na mwanadamu huyu hatoachwa kuwa sambamba na ushetani mpaka siku unakufa. Ndio anasema sasa bye.
Do.
Naam.
Mimi na wewe ndo tunatofautiana hapa. Wewe nenda ukazikwe, mimi nabakia duniani.
Unafanya nini?
Sasa unafanya nini ndio kinakuja kutokea, ambao lugha nyepesi tunasema mizimu au mashetani ya mizimu
Ndo nasema mimi nitaendeleza ile kazi
Mikoba, mikoba.
au mikoba.
uliyofanya hiyo. Mimi nitaendeleza kazi uliyofanya.
Mikoba ina
Mikoba ya bibi, mikoba ya babu, ndio hapo ndio inapokuja kuanza sasa. Hapo shida ndio inapokuja kuanza hapo.
ndio.
Sasa hata wale ambao wanasumbuliwa na mashetani ya ukoo, mashetani ya mizimu, mashetani sijui matambiko, shida ilikuja kuanzia hapa. Yule mwenye majambo yake alipokufa tu yakabakia sasa yanazurura zurura. Sasa kazi zetu ziende wapi?
Ndo anawachia majanga wenzio.
Ndio anachaguliwa sasa mmoja katika damu yake, yanaanza kumsumbua sasa.
Da.
Sasa wakienda huko kwa washirikina tena huko ndo anaambiwa, mkoba wa bibi unamsumbua, mkoba wa babu unamsumbua.
Wewe ujitwishe tu mkoba ule.
Unaona kazi hiyo? Sasa tunasema ndani ya nyumba ya tiba na dua wala hutoambiwa kwamba kuna mkoba wa babu unakusumbua. Ni utoke tu huo mkoba.
Hapa tunamuomba Mungu autoe mkoba.
Ni utoke tu kwa dawa maalum ambayo inaitwa Karinu. Lakini pia kwa dua maalum ambayo tutaenda kumlilia Allah tabaraka wa taala. Jitahidi siku ya Jumamosi si ya kukosa. Naanza kuandaa siku ya Jumamosi si ya kukosa. Jitahidi uipate dawa bora inaitwa Karinu. Jitahidi uipate dua bora kabisa ya kuweza kumteketeza mashetani yote ya kiasili kwa idhini yake subhanahu wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, unaweza kuendelea kututafuta nyumba ya tiba na dua kwa namba ya
0758 67 85 52, 0758 67 85 52, lakini pia 0713 43 98 91, 0713 43 98 91. Tufuatilie YouTube channel account ya Nyumba Tiba na Dua, Ndoto Yangu Maisha Yangu, pamoja na Waja Wema. Leo natamani nitoe simu nyingi sana kutoka kwa wale ambao wanatusikiliza, kwa sababu naona wanapiga tafsiri yake kwamba wana kimuhemuhe cha kutaka kujua kile ambacho kinaendelea sasa. Natamani uishie hapa, alafu tumlete Shehe Isa tuzungumze naye kidogo, tuta break na mafuta ya dhahabu, tukirudi nitapokea simu, lakini nakupa dakika moja.
Inshallah. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo mwanachuoni anasema wa hadha qarinu huwa alladhi yuwaswisu lahu, na huyu shetani qarinu, huyu shetani qarinu ambaye ndio rafiki wa kudumu wa kishetani wa kila mwanadamu, anasema huwa alladhi yuwaswisu lahu, ndiye ambaye anamletea wasiwasi. Leo hii wapo watu wana wasiwasi na kama kufa sio kufa, sijui nikimbie, sijui nipige kelele, sijui ni yani hivyo. Kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi.
Naam.
Wanas.
Sasa mwanachuoni anasema huyu ndiye ambaye analeta wasiwasi katika vifua vya watu, wa huwa alladhi yuridu idlali, na ndiye ambaye anataka kumpotosha huyo mtu wake. Yeye kazi yake ni kufanya hivyo, kumpotosha tu, iba, nyang'anya, kimbia, Sijui fanya hivi, yani hivyo katika hali za namna hiyo. Wa huwa aslul balai, na huyu shetani wa karinu ndiye asili ya mabalaa yote yanayomkuta mwanadamu.
Mm.
Alladhi yanzilu bihi linsani, yanayomkuta mwanadamu. Fahuwa la yaiasi min idlalihi, shetani huyu wala haoni huruma wala hasononeki wewe kupotea, eti kwamba siku hizi umekuwa ni jabari la kufanya madhambi, eti hasononeki, sasa bwana Kimata mbona umezidisha?
Mbona ye ndo anafurahia vya endelea.
Lenyewe ndio linafurahikia na uzidishe zaidi. Katika hali ya namna hiyo.
Eh.
Uzidi kuharibikiwa.
Kwa hiyo anasema illa idha mata sahiba, ila anapokufa yule sahibu wake yule, sawa, ndio wanaachana naye.
Naam, naam. Naam.
Wa kharaja min hadhihi dunya, akatoka katika hii dunia. Wa huwa madhkuru fil Qur'ani wa sunna, na majambo haya yametajwa katika Qur'ani, majambo haya yametajwa katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Ndio. Sallallahu alayhi
Ale.
wasallam.
wasallam.
Sasa yaliyotajwa katika Qur'ani ni yapi? Kesho tunaanza nayo.
Mm.
Yaliyotajwa katika sunna ya Bwana Mtume ni yapi? Kesho tunaanza nayo.
Mm.
Tuambatane tu kwa upamoja kwa idhini yake tabaraka wa taala. Almuhimu tunasema siku ya Ijumamosi ndio yenyewe ya kwenda kuzindua dawa bora kabisa inayoitwa Karinu.
Mm.
Jitahidi uipate popote pale ulipo. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, sasa na mimi naweka oda yangu katika hali ya namna hiyo. Lakini pia tunaenda kufanya dua kubwa kwa idhini yake tabaraka wa taala kwenda kuangamiza shetani Karinu ambaye mwisho wa siku ndiye anageuka kwa Kiswahili cha kisasa anaitwa mzimu. Matambiko, sijui tuchinjie mbuzi, sijui tukatambika kwenye kajumba kaduara na mambo mengine mengi kabisa katika hali ya namna hiyo. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, mimi namaliza kwa kusema ya kwamba siku ya kesho ni mwendelezo ule ule wa dawa yetu bora kabisa ya Karinu, lakini pia ni mwendelezo vile vile wa dua yetu bora ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee shari za Karinu, au kwa jina jepesi wanaita nini, mizimu. Lakini pia tutaenda kujifunza mambo mengi sana. Yote haya ni kwa ajili ya kukuandaa wewe na kujitafakari kwamba sasa wewe ni mtu wa namna gani. Yani hapo ulipo, kipi kilichokufikisha hapo ulipo katika hali ya namna hiyo. Na ndio maana hata Allah tabaraka wa taala anasema mnapoona maisha yamekuwa ni magumu, basi hameni, hama kutoka ardhi fulani kwenda ardhi nyingine au katika miji mingine. Anasema alam takun ardullah wasi'a, hivi hamkuona kwamba ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana? Haya maneno yana mantiki kubwa sana Bwana Rajab.
Mm.
Yana mantiki kubwa sana kwa sababu wengi wengi wanafeli kwa sababu ya kuendelea kuwa katika ardhi walizozaliwa.
Mm. Ndio.
Ardhi walizozaliwa.
Mm. Mtu umezaliwa Mtwara, unatambaa Mtwara, unakimbia Mtwara, unasoma Mtwara, umemaliza Mtwara, unaoa Mtwara, unazaa Mtwara, unazeekea Mtwara, unafariki Mtwara.
Unatambaa dede Mtwara, unakimbia, unasoma, unabalehe, unaoa, unazaa, unazeekea, na mizimu yote iko hapo inakuzunguka. Makarinu ya babu na mababuze yako hapo, yanakuacha salama kweli?
Eh. Ah. Eh.
Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, kesho nayo ni siku, lakini jitahidi dawa ya karinu uweze kuipata inshallah.
Mm.
Niseme dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.